Sasa matunda baada ya kutoka mashambani huwa tuna katika mashamba mama ama hizo mother gardens huwa tuna yapasua na kutoa mbegu kama tutavyokuonesha. Mbegu zinakuwa zinatoka katika eneo hili, zile mbegu zinatolewa ndani ya kokwa hili. Na hii ni passion, ni passion ambayo ni rangi yake ni damu ya mzee ama papo, na rangi ya zambarau. Na hii rangi hii ni kwa sababu kumbuka kwamba kuna rangi tofauti pia, kuna rangi ya njano na kuna rangi ya njano kubwa na rangi ya zambarau ndogo pia na rangi ya zambarau kubwa. Aina hii ambayo nakuonesha ni rangi ya zambarau, rangi ya zambarau kubwa. Unaona, na tunda hili kwa kawaida tunalipasua katikati. Hapa tumeshapasua tayari na kutoa zile mbegu ambazo tunazimimina kwenye chombo safi na baadaye hapo kuziweka katika kuzianika kama nitavyokuwa nimekuonesha hapo baadaye kupitia video hii. Unaona, kwa hiyo kwa ufupi ni shughuli kama hizi inakuwa ni endelevu kwa sababu uzalishaji wa mbegu, mahitaji ya mbegu ni makubwa sana nchini kulinganisha kwamba na mahitaji ya pasheni makubwa. Kwa sasa hivi bei ya pasheni ni kilo kati ya shilingi 5,000 hadi 7,000 maeneo mengine. Hivyo pengine kuna uhaba mkubwa wa pasheni na watu wengi wamekimbilia kilimo cha nyanya, kilimo cha tikiti na kusahau kwamba kuna mazao mengine pia yana faida. Kwa hiyo pengine ungehitaji kujua na kufaidika nasi na shughuli zetu, tumekuletea zawadi ya leo. Namba siri ni 1820. Ukihitaji namba siri chini ya video hii, nasi tutakutumia pesa taslim mara moja shilingi 10,000. Naamini pesa hiyo utaitumia kununua mbegu na au kuwekeza katika kilimo, katika mradi wako wa biashara ambao unahitaji. Hii ni AJE Farms, mashamba yanayotembea. Na pengine una swali, na hizi hapa yote ni makokwa. Naona baada ya kukamua, naona kuna baadhi ya mbegu pengine zinabakia. Unaona, iweze kuwa una swali pengine hapo, usikose kucomment chini ya video hii. Lakini pia hakikisha kwamba unafuatilia vipindi vyetu vilivyotangulia kuhusiana na namna ya kuatika hizi mbegu, namna ya kutunza mashamba, namna ya kutengeneza chanja, kutengeneza zile chanja kule mashambani, namna ya kufikia masoko. Taarifa zote hizo zinapatikana katika channel yetu ya YouTube na hatujachoka kukusaidia. Karibu sana AJE Farms, mashamba yanayotembea, na kutakia kila la heri. Sasa baada ya kuwa tumekamua yale matunda, basi huwa tunatumia neti hii. Hii sio neti zile za mbu, ni neti maalumu kwa ajili ya matumizi katika vitalu. Na hii neti ina 75%. Tunasema tunaita shade net 75%. Na kama pengine unahitaji neti za namna hii katika matumizi ya vitalu, kutunza miche yako katika utunzaji wa miche, ama pengine katika maandalizi ya hizi miche, hizi mbegu za pasheni, basi unaweza kutupigia kwa namba ya simu 0757 757 968. Ni neti ambayo kama inavyoonekana ni nyeusi, lakini ina vitundu vidogo vidogo ndani yake. Na ina maana hizi mbegu tayari tushakamua. Hizi mbegu zimekamuliwa kutoka kwenye matunda ambayo tumeyavuna katika mashamba mama ama mother gardens. Na yale mashamba tunahakikisha kwamba tunatunza kwa kuzingatia usalama wa ile aina ya mbegu kiasi kwamba pasiwe na mwingiliano na aina ya mbegu nyingine, lakini pia pasiwe na magonjwa katika yale mashamba mama. Baada ya yale matunda kukomaa, basi huwa tunavuna na kuyakamua na kuweka kwenye chombo kisafi kama hivi. Baada ya kuyakamua kama nilivyokueleza, tunatumia neti maalum ambayo neti hiyo tunaikata katika kipande ambacho kinaendana na size ya mbegu tulizonazo na kisha kuimwaga kwenye hiyo neti yenyewe. Mwaga kwa kusambaza. Lengo la kumwaga hapa ili uweze pengine kutoa mwaga kwa sababu neti ni kubwa. Mbona unamwaga? Kwa hiyo tunamwaga hiyo mbegu kwenye neti maalum. Hii ni neti maalum ambayo pia yenyewe ina dawa ya kuzuia wadudu, inakuwa tayari imetibiwa kama zile neti za Neti wanazotumia binadamu. Yenyewe hii ni neti maalum ambayo inazuia wadudu. Kwa hiyo mdudu hawezi akipanda kwenye hii neti anakufa. Akipanda kwenye hii neti anakufa kwa sababu ni dawa zile ambazo zinakaa kwenye neti muda mrefu. Kwa hiyo inasambazwa vizuri mbegu yetu, isambaze sehemu zote kabisa, nafasi kubwa mpaka kule mwisho. Tunaisambaza mbegu na kuiacha kutwa nzima, na wakati ikipigwa jua itasambazwa kidogo fast kidogo kwenda kule. Unaona ni mbegu bado, ukiona bado imeshikana na nyuzi nyuzi, na hii mbegu haifai kwenda kuotesha kwa mpaka itapokuwa tayari. Baada ya kuanikwa, kukauka na kutoa maji maji, tutaikamua tena, tutaipikicha kwa kutumia neti hii na kuhakikisha kwamba inabaki mbegu kama mbegu, na zile mbegu tunazipaki kwenye mifuko tayari kwa kusafirisha kwenda kwa wakulima au kupeleka kwenye vitalu kwa ajili ya kuotesha. Hii ni AjeFarms, mashamba yanayotembea. Kwa wale ambao pengine mngependa kujifunza zaidi kuhusiana na shughuli zetu za kilimo, kilimobiashara, uzalishaji wa miche, uzalishaji wa mbegu, naweza kutupigia kwa namba ya simu 0757 757, lakini pia mnaweza ku WhatsApp kwa namba hiyo hiyo. Usikose kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube kwa ajili ya kujifunza zaidi. Ukisubscribe pia unaweza comment chini ya video hii ama kuuliza swali, kutoa maoni yako na nasi tutakujibu mara moja. Karibu AjeFarms, mashamba yanayotembea. Mpaka wakati mwingine.